25. Kwa hivyo ushaotesha wewe bana miaka 25, weka zako.
Wajumbe wapatao 300 watashiriki kwenye kongamano la nne la wabia wa maendeleo ya kilimo ukanda wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania SAGCOT litakalofanyika Machi 10 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kuendeleza kilimo katika ukanda huo Geoffrey Kirenga amesema kongamano hilo litatanguliwa na ziara ya siku 2 ya kujionea maendeleo ya miradi ya kilimo na ufugaji katika mikoa ya Iringa, Mbeya na Njombe. Naye katibu mtendaji wa mfuko huo wa kichocheo cha kuendeleza kilimo kusini mwa Tanzania CTF Dr. John Kiaruzi amesema mfuko wake unamnufaisha mkulima kwa kumpa elimu ya ukulima wa kisasa, pembejeo na mifumo ya umwagiliaji.
Lakini kabla ya kongamano, kwa sababu shughuli zetu ni za kilimo, tuna siku mbili ambazo tutatembelea maeneo ambayo tunafanyia kazi za masuala ya kilimo, hasa kwenda kuangalia ni nini ambacho kinafanyika na kuwafikia wakulima wadogo, wafugaji, lakini vile vile ni kitu gani ambacho kinafanywa na sekta binafsi ambayo inawekeza katika hilo eneo, na jinsi ambavyo miradi mbalimbali ya serikali ambayo tunashirikiana nayo, lakini vile vile miradi ya wabia wa maendeleo ambayo tunashirikiana nao.
Kwenye kongamano hili hapa pia tuweke nguvu kwa maana ya kwamba Watanzania ambao wako wengi wako kwenye kilimo, tuone wanatoka kwenye umaskini kwa kupitia kwenye kilimo biashara. Sasa mbinu ziko nyingi. Watu wengi walikuwa wanasema lete hizo financial institutions wakopeshe, ni kitu kizuri kabisa, lakini sasa tunasema kabla hujamkopesha mkulima, mtoe kidogo kwenye ule umaskini, umpandishe kidogo juu mpaka afike mahali ambapo anaweza akakopesheka.